Jambo mtazamaji, na leo tena tunakuletea ujumbe mwingine tukiwa na mwalimu mwenza
Titus Ongeri.
Asante sana. Siku ya leo kuna mambo fulani tunataka kuyatoa kuhusiana na majini na Waislamu. Wana uhusiano gani, mtumishi wa Mungu?
Naam.
Na tutakuwa tunatoa udhibitisho kutoka kwa vitabu kama hichi kinaitwa Upanga Mkali. Nafikiri Muislamu umeshakiona, umeshakiangalia sehemu fulani fulani. Tatizo tu labda hujaifundishwa na maulama wa kwenu mambo gani yako ndani yake. Cha pili kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Hivi vitabu vyote vimeandikwa na Waislamu. Hiki kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa Saidi Mkama hiki. Na pia kuna kitabu cha tatu kinaitwa Asili ya Majini na Vitimbi Vyao, Asili ya Majini. Kwa hivyo tutakuwa tunatoa hoja ndani yake ambayo itakuwa inatusaidia. Lakini kwa kwanza, mtumishi wa Mungu, hivi Waislamu na majini wana uhusiano gani? Na wakati tunatoa jambo kama hili, ni kuingilia Waislamu ama ndio ukweli uko katika vitabu vyao?
Nashukuru sana kwa sababu haiwezekani kwamba wanaingiliwa, kwa sababu hapa kuna Qur'ani na hapa kuna vitabu ambao ukiangalia kimeandikwa na Wahid Abdul Salam Bali ambao mfasiri wake ni Uthman M Ali, na vitabu vingine kina Mkama, na hapa kuna Qur'ani tafsiri ya Mayunga, na hapa kuna Biblia.
Ehe. Ndio. Safi.
Kwa hivyo tunanukuu jinsi walivyoandika, sisi kazi yetu ni kunukuu, na kama tuenda tukanukuu vibaya, mtu akasema tulinukuu vitabu vibaya, kuna ile wazungu wanasema right of reply, wanaweza jibu wakasema kweli hapo hamukuweka mambo sawa.
Mfano, Qur'ani kuna sehemu yoyote imedhihirisha kwamba kuna uhusiano kati ya Waislamu na majini katika Qur'ani?
Ndio. Bila shaka katika kitabu hiki unapokisoma kwa mfano, kuna sura nzima, sura ya 72 ambayo imepatiwa jina Suratul Jin, yani sura ya majini, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni sura ya majini, taarifa ni majini. Sasa hiyo huwezi sema ni kwamba ni kitu ambacho Wakristo walizomeka ndani ya Qur'ani. Hapana. Kwa hivyo iko basi kumaanisha kuna uhusiano fulani. Naam.
Asante sana. Na katika hilo, mtumishi wa Mungu, Qur'ani vile umetaja imenikumbusha aya moja katika sura ya pili, Suratul Baqara.
Naam. Naam.
Unapoanza wacha tufike pale. Unapoanza mstari wa 13, maana ni mstari wenyewe ndio anasema ni aya, lakini mstari huu tu. Kuanzia aya 13 inasema, wanapoambiwa aminini kama walivyoamini watu, husema, hao ni majini wanaambiwa, oh, tuamini kama walivyoamini wale wapumbavu. Hakika wao ndio wapumbavu, lakini hawajui. Aya 14, sikiliza. Na wanapokutana na walioamini husema, tumeamini. Na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema, hakika sisi tu pamoja nanyi, tunawachezea shere tu. Hao ni majini wanasema, wanachezea wanadamu ambao ni Waislamu shere tu.
Naam.
Hivi unapoangalia jambo hili lina natija gani katika maisha ya imani ya mwanadamu yeyote?
Ni hatari kubwa sana kwa sababu unapokuwa mashetani yanatangaza waziwazi kwamba sisi tukiwa pamoja nasi tunasema tunaamini, lakini tukiwa pamoja na wale tunawachezea shere.
Shere.
Ni kumaanisha shetani huyu ambaye amepambwa majina mengi, unaona eh? Eti sasa yeye ni mwerevu, lakini Biblia inatuambia tuwe werevu, tuzijue hata hila za shetani.
Ndio.
Lakini hapa huwe werevu huo, kumbe si kila mtu amepewa. Ni kumaanisha basi hawa mashetani wamewapiku ndugu zetu Waislamu kiasi kwamba wanajua wanachezea wale shere, lakini Waislamu kuna kitu ambao wamenyimwa ya kung'amua mbinu za shetani.
Hivi mwalimu, unataka kumaanisha mashetani kulingana na aya hii na vile umeeleza, kuna uwezekano wa majini wakawa ni Waislamu ama ni wa dini gani?
Naam. Naam. Majini. Majini kuwa Waislamu mbona si tatizo, kwa sababu ukisoma Suratul Rahman anasema kwamba hatuku waumba wanadamu na majini ila waniabudu.
Waniabudu.
Kwa hivyo Allah ameumba majini na wanadamu wamwabudu.
Wamwabudu.
Sasa mimi kwa imani ya Kikristo jambo kama hilo ni adimu, haliwezekani.
Kabisa.
Ati Mungu aumbe shetani, shetani amwabudu, kisha Mungu mwenyewe ampeleke motoni kwa sababu yeye ni shetani. Sasa nani mwenye dhuluma?
Hiyo ni hoja ingine pia. Yaani Mungu aumbe shetani amwabudu.
Ndio.
Alafu akisha muabudu afunge, aswali swala tano, aende hija, tena apigwe mawe huko na ni Muislamu bado, alafu mwisho aingizwe motoni.
Naona hapo kuna mmoja ambao ni mwenye dhuluma na bila shaka si shetani.
Kuna somo linakuja, tutakuja kuangalia Mungu ni wa aina gani.
Naam.
Mwalimu wangu, kuna kitabu kiko hapa.
Naam. Naam.
Hiki kinaitwa Asili ya Majini.
Naam.
Ikithibitisha hoja ambayo umezungumza.
Naam.
Sijui, wacha tuisome kisha utupatie wazo katika jambo hili.
Naam.
Kwa mtazamaji Muislamu ambaye anaangalia, najua wanaangalia wengi hata walimu wa Kiislamu. Kitabu hiki Asili ya Majini ukurasa wa 20 inasema hivi. Inasema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Narudia kipengele hicho. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Kitabu cha Uislamu kinasema. Sasa mwalimu, maana kitabu kinasema Muhammad peke yake ndiye aliyesilimisha shetani akawa Muislamu.
Naam.
Kusilimu maana yake ni gani?
Kusilimu, Qur'ani huenda itatupatia tafsiri, kwa sababu huenda ukasema alafu akasema unajua wale watu walisema wakazomekea sisi Waislamu huwa tunafanya namna hivi. Qur'ani nasema hivi kuhusiana na kusilimu. Ni Qur'ani sura ya 6 aya 122.
Suratul An'am.
Inasema, je, aliyekuwa maiti kisha tukamuhuisha na tukamjalia nuru, yani alikuwa kafiri kisha akasilimu. Kwa hivyo ni kumaanisha kusilimu kuna mambo mawili, kwamba ni mtu aliyekuwa amekuwa maiti kisha akahuishwa, au alikuwa kafiri kisha akajaliwa nuru. Kwa hivyo hapo ni mambo ni mawili kuhusiana na swali lako, ni kwamba shetani huenda alikuwa maiti, Muhammad akamuhuisha, ambayo hiyo nguvu Muhammad Waislamu wenyewe wanasema alikuwa ni binadamu tu.
ambayo haiwezekani, hana.
Kwa hivyo hiyo ya kuhuisha maiti hiyo ni mtihani, Hiyo hakuna.
Imekufa hiyo.
Lakini kusilimu ya kati ya nini ya pili, maelezo hayo ya pili kwa mujibu wa Qur'ani kwamba aliyekuwa kafiri kisha akapata nuru ya Uislamu, huyo amesilimu. Sasa ni kumaanisha hii kauli ya pili ya Qur'ani ndio inaingia barabara kwamba Muhammad alimpatia shahada shetani. Alimshahadisha. Kisha shetani akakubali, Akawa Muislamu.
akawa Muislamu.
Sasa ndio shida, tunarudi pale pale. Ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama kipenzi cha Muhammad ambapo Waislamu wanampenda sana na wana haki ya kumpenda, alisilimisha shetani akawa Muislamu. Kwa hivyo akakuwa imani moja na Muhammad na ambao wanamfuata Muhammad. Sasa tatizo zinarudi pale pale kama nilivyosema. Itakuwaje shetani aende motoni wakati kipenzi cha Allah ndiye aliyemsilimisha?
Habibul Mustafa
sallallahu alaihi wasallam.
Majina mazuri yanapambwa tu.
Naam.
Na hiyo inathibitishwa na kitabu hiki mwalimu wangu.
Naam.
Inaitwa Ulimwengu wa Majini. Ukienda kwa maduka yenu wa Waislamu utakipata. Inasema katika ukurasa wa 31. Wacha tuanze ukurasa wa 30 mwalimu.
Naam.
Miongoni mwa vituko vya majini, maana Muhammad alisilimisha shetani na wanawe. Miongoni mwa vituko vya majini ni pamoja na kujipa majina matukufu kama vile Sharifu. Hautawahi sikia jini anajiita pasta, hiyo sahau. Anajiita Sharifu, na wewe jiulize kama unaitwa Sharifu inakuwaje? Shekhe, wali, ruhani na mengine mfano wa hayo. Na vile vile hudai anatoka miji mitakatifu kama Jidda, Maka na Madina. Madina kumbuka ndiko alikozikwa Mtume Muhammad. Na vile vile hudai vyakula hutumika katika miji hiyo kama vile tende, halwa na kahawa. Haya, hata kahawa pia.
Na mara nyingi mwalimu, hii ndio inathibitisha kabisa. Mara nyingi hawa hupenda adhana, dhikir, Qur'ani, swala na kukataza maasi. Kwa hivyo jini anapenda sana swala ama adhana.
Adhana.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Hiyo majini wanapenda sana. Kudhibitisha madai kabisa mwalimu.
Naam.
Kitabu kinasema katika ukurasa wa 31, hatupingi kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na wala hawana kitabu ila Qur'ani. Aya, kumbe majini wanaamini kitabu hiki mwalimu. Hawana kitabu ila Qur'ani na hawana mtume ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtazamaji, hatujakosea mahali popote, maana hii ni jambo ambalo lazima tulilete kwenu Waislamu ambao mko kwa imani, ambao mliingizwa bila kujua. Maana kuna wale wako innocent waliingizwa kule wakadanganywa, oh sijui hii sijui hii, lakini uliingizwa katika imani ambayo hujui. Ukweli wa mambo ni kwamba majini wote, hakuna jini Mkristo, majini wote ni Waislamu. Muhammad ndio mtume wao, Qur'an ndio kitabu chao. Sasa una jambo gani la kuambia yule ambaye angependa kujitoa kwa Yesu Kristo? Amwamini shetani ama amwamini nani katika Biblia?
Nashukuru sana. Kwanza Biblia iko wazi kwamba shetani amelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kama amelaaniwa na Mwenyezi Mungu, na alichokilaani Mungu hauwezi bariki. Na alichokibariki Mungu hauwezi laani. Kwa hivyo shetani alilaaniwa. Na moto uliandaliwa shetani na malaika zake. Sawa mwalimu?
Sawa.
Na si mwanadamu. Kwa hivyo wewe mwanadamu yoyote atakapoenda motoni, si kwa sababu Mungu alikusudia aende motoni, ni kwa sababu aliishi kulingana na mapenzi ya shetani.
Shetani.
Shetani ndio sababu ataenda kule ndani. Sawa mwalimu? Lakini kwa kuepuka hayo ni uachane na uasi njia zake na ukurudi katika njia sahihi ambayo ni ya Bwana Yesu Kristo, ambaye amesema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hivyo uzima uko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo yoyote ambaye atashikamana na kauli za shetani ambao ni uongo, maana shetani ni muongo ambao ni uchafu wa aina yote, ambao ni mambo ya uchawi, ambao ukisoma Korani 2:102 anasema wachawi wa Kiislamu.
tangu mwanzo, Kwa hivyo
Sasa uchawi unatokana na shetani. Sawa mwalimu? Lakini ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 aya 8 nasema basi waoga na wasioamini, wachukizao, wauaji, wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
ndio,
Hii ndiyo mauti ya pili. La kuzingatia ni kwamba waongo, wachawi, shetani ni mwongo, ndio sifa yake. Sawa mwalimu?
Sawa.
Na wale wote ambao wanamfuata wanakuwa ni watoto huyo Ibilisi, na hatima yao ni motoni.
Yaani wanakuwa na tabia za baba yao.
Ndio.
Maana baba yao ni mwongo.
Ni mwongo.
Na ukiangalia katika upande huu utapata kuna uongo uko ndani yake.
Huko.
Hii imenikumbusha mwalimu, tunapomalizia, hata vitabu vyenu Waislamu vinakubali kwamba Muhammad alichezewa na shetani sana. Unaposoma kitabu cha Fathul Bari juzuu ya 6 ukurasa wa 389. Fathul Bari juzuu ya 6 ukurasa wa 389 inasema kila mwanadamu anapozaliwa shetani huingia katika mbavu zake kwa vidole vyake, isipokuwa Isa bin Maryam alikwenda kumwingia lakini akakuta pazia. Kwa hivyo vitabu vya Kiislamu mwalimu vinakubali Yesu peke yake ndiye hajachezewa na shetani.
Hawezekani achezewe na shetani kwa sababu yeye ndiye mwenye uzima.
Amina. Lakini vinakubali aje kwa Muhammad? Hii inasema hapa riwaya ya Abu Huraira inayoweka zaidi mazingira ya kukubalisha kuwa Mtume Muhammad alikuwa ana shetani tangu alipozaliwa.
Ni kweli, unajua walipatana wakasalimiana.
Nafikiri ndugu mpendwa, hoja hii na hoja zingine nyingi zitazidi kuja. Lako ni kuangalia mahali ulipo, imani ambayo uko ndani yake ni imani ambayo Mungu anaikubali ama ni imani ya kupanga panga tu? Maana maandiko yamethibitisha shetani na wanawe wana uhusiano mkubwa sana na Waislamu, lakini hakuna uhusiano wako nao na Ukristo. Na ndio tukasema ukiwa na swala lolote kuna unaweza ukajibu Bora tu utoe ushahidi katika vitabu, si mambo yako ya kufikiria. Kwa hivyo la kukuachia ni kwamba zidi kutafakari hayo, wewe Muislamu ambao unanitazama, ambao umeingizwa kwa dini hii na mwingine ambao uko katika dini hii haujui imekuwa namna gani, uanze kufanya uamuzi wa kumkubali Yesu Kristo akusafishe ili upate uzima wa milele ajapo mara ya pili. Ubarikiwe sana.
Amen.